Ni utafiti ulioendeshwa na Baraza la Kitaifa kuhusu idadi ya watu katika kaunti ya Murang'a. Utafiti huo ukionyesha kwamba asilimia 50 ya familia katika kaunti hiyo hazina akiba ya kujikimu kwa sababu idadi kubwa ya kina mama na vijana hawana ajira. Akizindua ripoti utafiti huo uliofanywa mwezi Machi mwaka jana, mkurugenzi mkuu wa baraza hilo Mohamed Sheikh alisema wale walio na ajira kwa wakati huu ni wenye wamejifunza kazi za maarifa na waliozamia kilimo. Mohamed akiongeza suala la kutoiweka akiba linaashiria ongezeko la viwango vya umaskini katika kaunti hiyo.
And the issues of, again, poverty was coming up out here, and the issues of savings in Murang'a. That when you look at the family households, there are very few of them, of 50% of the families in Murang'a don't have any savings. So looking at issues of poverty. In terms of employment, the study showed that there is a high number of unemployed population in Murang'a.
Kwa upande wake, Gavana Irungu Kang'ata alisema serikali yake inajizatiti kushughulikia masuala yaliyoongezeka katika ripoti ya utafiti huo. Kang'ata akisema visa vya mimba za mapema miongoni mwa wasichana vinaendelea kuongezeka na hata kusababisha vifo miongoni mwa watoto wachanga kwa sababu baadhi ya wasichana hao hususia kutafuta ushauri wa kliniki.
The budget that is before the Honorable Speaker and the members of the County Assembly proposes to add an additional 10,000 families into Kang'ata Care. So in total we should be having 30,000. Yeah. So therefore we hope once you come again to do a research, you will find.
Spika wa bunge la kaunti hiyo Johnson Mokua alipongeza utafiti huo akiongeza kuwa utaliwezesha bunge la kaunti kutenga pesa kwa masuala yaliyoibuliwa.
I want to thank the council for coming up with this particular day and their good work. And in any research, I think you have to work with numbers.
Fredrick Wambua, Undugu TV.